Yetu ya Kenya. Kila mmoja hataki kubakia nyuma katika hii mwezi wa Disemba na Januari na Februari. Lakini hizi za dunia, kesho utaondoka, utakwenda kaburini peke yako. Lakini tuna season zetu tuliwekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushughulike nazo zenye kutufaa kaburini, hapa duniani kabla hatujafa, na siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika sizoni hizo ni huu mwezi wa Shaabani ambao kwamba ni shahrul Quran, ni mwezi ambao Waislamu wanatakikana waisome sana Qurani. Shaabani ni mwezi ambao wa kuinuliwa zile amali zetu kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shaabani ni shahrul istidadi li Ramadhan. Shaabani ndiyo mwezi wa Waislamu kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala akitukua roho zetu basi tupate husnul khatima, na ikiwa takuwa tuko hai basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani na tupate yale matunda ambayo yako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Shabani lazima tutaamali sana, tuzingatie sana Mtume alikuwa vipi katika mwezi wa Shabani. Lengo na shabaha ili tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu, laiti tutakwenda kuweka fikra zetu chini, kutaamali hali aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutapata ya kwamba yafaa sisi tuwe na hima kubwa sana ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Shabani. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Ahmad wa Nasai an Usama bin Zaid radhiallahu anhu. Usama bin Zaid asema siku moja, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Mtume wa Mungu, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Ramadhan. E Mtume wa Mungu, mimi katika hii miezi yote sikuoni wewe kufunga sana kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Hebu ya Rasulullah, nipe siri, kuna nini hapa? Hii miezi yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika hii miezi yote wewe wafunga Jumatatu, Alhamisi na kadhaa na kadhaa, ayamu albid, lakini katika mwezi wa Shabani ya Rasulullah, mimi nakuona wewe wafunga sana. Nipe siri ya urembo iliyoko.